Taarifa ambayo imesomwa na katibu tawala mkoa ni taarifa ambayo inajitosheleza kabisa na inaonyesha kwamba watu hawa walikuwa kazini. Watu hawa wamelielewa vizuri na vyema kabisa agizo la Mheshimiwa Rais na wamelitafsiri vizuri kabisa agizo la Mheshimiwa Rais. Na kwa namna hiyo, kingine ambacho kimenifurahisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wa taarifa aliyosoma katibu tawala ni kwamba imechanganua mpaka matumizi ya fedha kutoka serikali kuu na imechanganua matumizi ya fedha ya mapato ya ndani. Hii ni kuonyesha uwazi katika utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais. Mimi binafsi kabisa pamoja na timu yangu kutoka Wizara ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ninaamini kabisa wote tumeridhika kwa kiwango kikubwa sana, na kuhakikishia hili leo hii Mheshimiwa Waziri atalijua, Mheshimiwa Waziri wetu Nape Moses Nnauye, na leo hii tuna hakika kabisa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu atalijua, lakini tutahakikisha leo hii Mheshimiwa Rais anajua kwamba Katavi kazi ambayo mmeifanya katika kutekeleza agizo lake mmeifanya kwa kiwango kikubwa sana na kwa uelewa wa kiwango kingine katika dunia hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe pamoja na timu yako, wewe lasi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi, kwa kweli nawapongezeni sana, kazi ambayo mmeifanya hii ni ya kizalendo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Katavi sasa mko tayari kwa ajili ya maendeleo, kwa sababu lengo kwa ajili ya kuweka anwani za makazi ni kuhakikisha tunaharakisha ufikishaji wa huduma za kijamii, lakini huduma za dharura zinapotokea. Na kingine manake kwamba mko tayari sasa kwenda kuhesabiwa katika sensa ya watu na makazi ifikapo Agosti mwaka huu, na mtakapohesabiwa manake sasa mmeruhusu serikali kwenda kupanga mpango ambao utareflect uhalisia wa watu waliopo Katavi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kazi hii ambayo mmeifanya, manake kwamba mnawapenda sana wananchi wa Katavi, kwa sababu mmeruhusu sasa serikali ilete maendeleo kwa kasi kubwa zaidi.